Chochote ambacho kimeongezeka ndani ya Chelsea ambacho kitawasaidia kwenye mechi dhidi ya Manchester City baada ya Rosenior kuondoka?
Na kuhakikishia hakuna kilichobadilika dhidi ya dhidi ya Manchester City.
Kwa kifupi,
Hakuna kilichobadilika kwanza dhidi ya Liverpool, hakuna kilichobadilika dhidi ya Nottingham Forest. Liverpool, kitendo cha Chelsea kupata draw dhidi ya Liverpool ilikuwa ni mkanganyiko kwa sababu ni pipa na mfuniko, lakini kama Liverpool wangecapitalize zile chances walizokuwa wamezipata, probably game ingekuwa ingefika mbali.
But again, Unakuwaje unasema sisi na Chelsea ni pwagu na pwaguzi? Tuko nafasi ya 4, wao wako nafasi ya 9. Upwagu na upwaguzi wetu uko wapi hapa?
Kwenye utaratibu wa kuwa na consistency ya kushinda.
Kwa sababu sisi hapa at least tuseme sisi na Aston Villa ndo pwagu na pwaguzi. Sisi tukishinda, Aston Villa anapoteza. Tukidhani Aston Villa anakuja kushinda, anapoteza. Tukidraw, Villa naye anadraw.
Labda niweke hivi, nikisema pipa na mfuniko, wote mnajua kwenye zile big games nini kinawakuta. Mmetoka kufa na City, mmetoka kufa na Man U. Chelsea hajamfunga big team yoyote msimu huu, nitajie.
Hamna.
Hamna.
Labda Aston Villa.
Ndo hicho nachokuambia. Yaani inapokuja pipa na mfuniko kwenye big games, ndio walikutana. Lakini
Endelea.
tutoke huko kwenye pipa na mfuniko twende kwenye reality jinsi ya game inavyokuwa dhidi ya Manchester City na Chelsea.
Yeah, game. Chelsea.
Chelsea kaingia finali takriban 18 za FA na amefanikiwa kushinda finali 8. City kaingia takriban
Jezi 10. Ah, basi nimeelewa.
Yeah, hapo hamna draw kwenye finali bro. Ni kula chuma tu. Na City ameingia kwenye finali za FA mara 14 na ameweza kubeba mara 7. Lakini Chelsea ndo ameingia mara nyingi hapa nyuma. Kupoteza dhidi ya Arsenal nakumbuka ndo last time ambapo alifungwa goli 2-1. City recently alikula chuma against Crystal Palace, goli la Eberechi Eze ya 1-0.
Dhidi ya Crystal Palace.
Kwa hiyo wote wanaingia finali wakiwa recently hawajapata matokeo mazuri kwenye kombe hicho.
Game Time tuonavyo sisi.